Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa mkusanyiko, lakini pia kujuzwa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Single Boy ya Harmonize, hakika hii nyimbo imeendelea kumheshimisha Harmonize, kuwapa heshima Konde Gang FC, lakini pia kuipa heshima Tanzania na Bongo Flava kwa ujumla. Hii ni kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa sasa yameyafikia. Tunafahamu kuna charts tofauti tofauti, takwimu mbalimbali ambazo huwa zinatolewa, lakini Harmonize ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nyimbo yake ya Single Again imeshika nafasi ya pili kwa nyimbo bora na zinazo trend Afrika kwa sasa, huku namba moja ikiwa ni Kaf ya bwana Kizz Daniel, ambayo hii ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana Boomplay Africa. Harmonize na ngoma yake Single Again inashika namba 2 kwa nyimbo bora kwenye top 100 za Afrika. Yaani ukichukua jumla ya nyimbo 100 ambazo zina trend Afrika kwa sasa, Kaf ya Kizz Daniel namba moja, I mean Kaf ya Kizz Daniel namba moja, lakini inafuatiwa na Single Again ya Harmonize. Hakika hii ni nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine inaenda kumfungulia milango Harmonize na inaendelea kufanya poa sana sana sana. Naamini pia ndio inayochangia kumpa nguvu ya kupambana na kuendelea kuiwakilisha vyema zaidi Konde Music Worldwide popote pale alipo, na huko anakwenda kufanya video zake. Tumefahamu yuko Marekani na amesema ataachia video mbili atakazozishoot kupitia jiji la Miami ambayo iko Florida huko Marekani. Nini maoni yako? Acha comment hapo, lakini pia hongera kwao, na ni hatua ambazo kiuhalisia za makusudi na za mikakati ambazo zimemfanya Harmonize afikie hapo, kwa sababu aliweka mikakati ya kwanza kuimba Kiingereza muda mrefu, na alisema ni moja kati ya kitu kitakachompeleka kimataifa.